Katholeki ararumana kanitha-inĩ bishopu na mabatha 15 maikarĩte haha mbere ya atari. Mũcera na mũkũndũ rĩ. Bishop, on behalf of the political class, please accept our apology as political leaders for the disrespect that has been shown to you and the Reverend Fathers and the altar by that member of parliament who is an ally of President William Ruto. I cannot believe that a member of parliament who is saying she's Catholic can make abuses when the Lord Bishop, accompanied by 15 Reverend Fathers on the altar, abuse a whole community. And I also want to, if you allow me, I want to advise my brother President William Ruto. I tried to advise you, but you did not listen. I told you not to touch the mountain. You touched. You know what has happened. I told you not to touch the payslip. You touched the payslip. You know what has happened. Mr. President, you are demeaning the presidency. The presidency is a symbol of national unity. It's a very dignified office. When you resort to abuses and insults, abusing the people of Kenya and you are president, you are demeaning that office. I appreciate that you are very unhappy that things are not working out. I do understand as a leader that many Kenyans have deserted you. I appreciate that you have messed the economy and you are stuck. But that does not allow you to demean that office by abusing the people of Kenya who elected you. You are profiling communities. The people of Mount Kenya region, you call them tribalists. The people of Ukambani, you demean them, call them Dengo farmers. The people of Isiolo, you call them drug peddlers. Mr. President, be careful, because I have listened to the ground and I want to advise you today, stop abusing the people of Kenya. Because if you continue, Mr. President, these Kenyans will abuse you. They will abuse you. And I have heard them say, kama hii watu ya mlima wamesema tena, ukiwatukana, ukiwaita wakabila, ukija mlima watakutukana. Kwa hivyo sisi tunakuomba, kwa sababu hatutaki ifike hapo. Hiyo ofisi ni kubwa, and some of us would want to occupy that office one day. Hatutaki ikosewe heshima. Rais, nakuomba tafadhali, wacha kutukana Wakenya, hata kama hawajasoma, hata kama hawana PhD, hata kama hawana degree, ndio walikuchagua hawa, na hao ndio walikupatia hiyo kiti. Hakuna haja uwatukane. Hakuna haja watu wakisema wataki chanjo unawaita wajinga. Hakuna haja utukane hawa watumishi ya Mungu kusema ati hawajasoma. Hakuna haja uite watu wajinga. Hakuna haja hii watu ya Mlima Kenya walikuchagua kuita hao wa kabila, na walikuchagua wakijua wewe si mmoja wao. Please, Mr. President, with tremendous respect to the office that you occupy, stop demeaning your office by abusing the people of Kenya. I have seen a big headline today in the Standard saying you are unpresidential because of being abusive and abusing the people of Kenya. Na hao watu usiwachukue hivi. Ukiwatukana tena watakutukana. Na mtakosania heshima na hawa. Kati huo. Hapo anatukana wa Kenya. Wewe solve problem yako, hii uchumi umeharibu, utajua vile utafanya. Siasa ya Kenya umeharibu, utajua vile utafanya. Kanisa umekosana naye mpaka unatukana hawa. Hawa watu uliwadanganya, wamejua uongo yako. Wewe utajipanga, utajisort. Wewe uombe Mungu ile mzee Raila apite AU, uone kama atakusaidia. Si ndio? Si ndio? Ameweka mambo yake yote hapo kwa ile mzee. Na huyo mzee sisi tunamtakia mema, by the way. Tungetaka apite aende pia afanye kazi. Si ndio? Asipopita pia akuje tufanye ka. Sasa sisi tungetaka hiyo maneno ya matusi tuache. Na huyu mjumbe ametukana jamii yetu. Ametukana jamii yetu hapa mbele ya askofu.
Na mbele ya mafathers na watu wetu walimchagua pale, tutajua vile tutakaa na yeye. Katiguo ile ndaturuma aruma nyumba itu mbere ya muthikabu, mbere ya mabatha, ati nĩ agacokerera andũ aitũ mamũhe kura nĩ magetĩkĩra. We want to stop that thing. That is very bad. Hiyo kitu hata kama William Ruto amemwambia mtukane hii jamii yetu, tafadhali mtutukane huko nje, hapana ndani ya kanisa. It is not right, it is not fair. Niĩ ndikwenda gũkĩria hau. Bishop nĩ arĩkia na rwĩmbo. Rwĩmbo rũu aina Bishop rĩu niĩ ũguo nĩguo ngwendaga kuga, no niĩ ndingĩhota kuga na.